Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kupika vitumbua vya mchele vitamu sana na laini sana na kwa njia rahisi sana. Kama huja subscribe, tafadhali usisahau kusubscribe na kulike na pia kushare. Mahitaji hapo niko na mchele vikombe viwili, nimetumia basmati. Utaoroweka mchele wako usiku mzima na kisha utauchuja maji, uhakikishe hauna maji kabisa kabla ya kusaga. Hapo niko na sukari kikombe kasrobo. Unaweza ukatumia sukari kikombe kasrobo mpaka kikombe kimoja kulingana na unavyopenda sukari. Kisha kuna tui zito, hilo nitapima kikombe kimoja na nusu au na robo. Hapo niko na hamira, iliki na pia niko na ute wa yai. Yaani lile yai utatoa tu ule ute wake, hutoweka kile kiini cha yellow. Kwenye blender utaweka mchele wako, pia utaweka ute wa yai, sukari na utaweka hamira, pia utaweka iliki na tui zito. Kwa hiyo utaweka tui kikombe kimoja kwanza, usage uone uzito utakuwaje kabla ya kuongeza, kwa sababu huenda tui lako likawa lepesi au zito zaidi, au pia kulingana na mchele wako. Na kama mnavyoona hapo, utasaga mchanganyiko wako mpaka uhakikishe umesagika vizuri. Yaani ukiushika unakuta zile chenga chenga zimebaki kidogo. Yaani kwa ufupi umelainika. Na baada ya hapo utaweka kwenye bakuli, na huu ndio uzito sahihi. Kisha utafunika uache mchanganyiko wako ufure. Na baada ya kufura vizuri kama hivi, na kila ukizidi kufura unazidi kuwa mzito. Kama mnavyoona, huu ndio uzito sahihi kabisa wa vitumbua. Kwa hiyo utachanganya changanya vizuri kama hivyo, na kisha kwenye chuma chako cha kuchomea vitumbua utaweka mafuta, na kisha utaweka mchanganyiko wako wa vitumbua, na uhakikishe hujazi sana ili kupatikane nafasi ya vitumbua kufura. Na pia uhakikishe unavipika kwa moto wa kiasi, usipike kwa moto mkubwa mkubwa, utaweka tu moto wa kiasi. Na vikishaiva upande mmoja, basi utavigeuza kwa umakini kabisa, utavigeuza upande wa pili, na kisha utaweka mafuta tena kwa chini ili viive kwa upande wa chini pia. Na baada ya hapo vitumbua viko tayari. Kwa hiyo utavitoa kwenye chuma tayari kuandaliwa. Kama mnavyoviona vitumbua vinapendeza sana, na hivi vitumbua ni vitamu sana. Kwa hiyo nitavikata ndani muone vilivyo laini. Kama mnavyoona, utaandaa vitumbua vyako kwa chai ya rangi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, mpaka wakati mwingine, kwaherini.